Auulizi umeendeleaje shule, ama hata ukiwa na simu unampigia father simu unauliza, yule kijana yangu au msichana wangu anaendeleaje shule. Anaweza kuwa ako na issues na wewe haujui, so that akikuja nyumbani kama mzazi, wewe unaongea naye kama mzazi. Wakikuwa hapa ni watoto wa father hapa, eh? Ni father ndiye anawachunga. Wakikuja nyumbani ni nyinyi mnawachunga. Sisi tunafanya program, kuna program inaitwa Score ECD ambayo tuna promote, na ingine inaitwa Catholic Care for Children. Inasaidia kupromote family values, the bond of the family. Watoto wakigrow pamoja, mtoto anagrow kwa mazingira yale mazuri, ile inachangiwa na wazazi wote wawili. Kama kuna mzazi mmoja, bado huyo mzazi atachangia na community ile yenye watoto wanaishi. So tuna encourage kama masista tukue katika hayo mazingira ya kuencourage na kubuild one another, sio tu kusema our approach is holistic. Holistic in a sense kwamba tunaiangalia from both sides. Tunaangalia katika psychosocial, tunapeana psychosocial support, tunapeana skill, lakini tunaangalia tena ni njia gani ingine itasaidia huyu kijana aweze kupata mafundisho yake vizuri. Kwa sababu wamesema hapa ile shida wa vijana wanaingia ni ile madawa ya kulevya na nini na nini. So tunaangalia kubuild huyu kijana ndiye akuwe a holistic person, anakuwaje. So wazazi tuangalie upande wetu, vijana tutaongea nao upande wao wakati tuendelee na mazungumzo. Asante.
It to make a difference. Kama umesomea carpentry, masonry, wale wenye wanasomea hairdressing and cosmetology tumeambiwa hapo, take your space in the society. Sawa sawa. Tu wakati wa COVID, si tuliwekwa kwa tu, we were not moving. Si ni kweli? Lakini hiyo ili prevent watu kushuka nywele au kutengeneza nywele. See, they were still making their hair. So unapata kwamba mtu alikuwa kwake lakini anaitisha salonist akuje kwake amsuke. Si ni kweli? Na saa hizo si unagharamia transport ya huyo salonist. So it means that whatever you are learning here is very essential na inaweza kukusaidia kwa siku ijayo. Sawa sawa. So really take your space in the society na whatever you are learning, make the best out of it.
You look at the sisters and the priests, their role, or they have given all as Jesus Christ, they have emptied themselves to serve humanity. So if you have been given that opportunity, please don't squander it. Si ndio? Na you can be ambassadors if you do well and you graduate here. Maybe sisters can still give others opportunity if they get support from their partners.
Hawa wangeweza kuwepo tu hapa. Kuna baadhi yenu nawaangalia tu na nakumbuka umepata kufika ofisini kwangu na kuweza kuniambia changamoto ambazo mnazokumbana nazo katika mazingira yenu, na mngependa kuona pia watoto wenu wakipata hii elimu. Tuweze basi kushirikiana. Najua uwezo uko mkubwa sana. Nimejaribu kwa hiyo miaka 3 4 sasa naenda kumaliza tu hapa Don Bosco. Nimeona capability na potential ambayo iko na vijana wa hii sehemu. Kwa hivyo nadhani tutaweza kuwalea vizuri, na tukishukuru pia masista. Tukumbuke pia zaidi ya yote pia kuweza kuwaombea. Tuombe Mwenyezi Mungu apate kubariki kazi ya mikono yao. Pasipo nguvu ya Mwenyezi Mungu, basi sisi hata ufadhili hatutaweza. Nadhani sister amesema kuhusu Hilton Foundation na mwenye ambaye alianzisha hii, nadhani pia hata hayupo uhai, lakini kazi yake nzuri inaendelea. Na sisi vijana hata tukifanya kile kilicho kizuri sasa hivi, najua baadaye inasema inakuwa na ripple effect, ina affect mtu mwingine, ndugu yako utaweza kumwezesha, au wewe mwenyewe ukiweza kujiajiri unaweza kamsomesha na vitu kama hizi, unaweza ukamsaidia mzazi kama yuko kwenye manyata, unamtoa katika hali ya ufukara na unampeleka mahali ambapo ni pazuri. So I wish you all the best, na sisi Mungu aendelee kubariki kila mmoja wetu.
Wote nimewaambia msome vizuri, msilale darasani. Tafadhalini sana, mnajua wazazi wenu venye wako. Tafadhali msilale darasani, msome vizuri na msikize maneno ya Father na mtie bidii kusoma. Nimesema asanteni sana, nimeshukuru.
Siku ya leo, na pia tunashukuru Masters, Father na Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo.
Alafu karibuni Don Bosco, hapa ni pahali pazuri na ni safe, na mkirudi pale pia muwasilimu watu huko.